إلا بعد معرفة المعبود.
Isipokuwa baada ya kumjua mwenye kuabudiwa.
فلو أن إنسان ما عرف ربه
Lau kama mtu hamjui Mola wake,
فعبادته لله غير صحيحة،
kwa hivyo ibada yake kwa Mwenyezi Mungu haiko sahihi,
لأنه يكون لا يعرف من يعبد،
kwamba itakuwa yeye hamjui mwenye kumwabudu,
فيعبد شيئا يتوهمه أنه الله
kwamba ataabudia kitu ambacho anakituhumu kwamba ndio Mwenyezi Mungu, na hicho si Mwenyezi Mungu.
وهو ليس الله، فلا تصح عبادته.
Kwa hivyo haisihi ibada yake,
كالذي يعبد شيئا جالس فوق العرش،
kama yule anayeabudia kitu ambacho kilichokaa juu ya arshi,
هذا ما عبد الله، هذا يعبد شيئا موجودا فوق العرش هو فقط بعقله،
huyu hakumwabudu Mwenyezi Mungu, kwamba yeye anaabudia kitu kilichokaa juu ya arshi, kitu ambacho amekifikiria mwenyewe kwa akili yake.
أما فوق العرش لا يوجد شيء،
Ama juu ya arshi hakupatikani kitu,
لا يوجد إلا كتاب
hapana, isipokuwa kuna kitabu
كتب الله فيه:
ameandika kwenye kitabu hicho Mwenyezi Mungu,
إن رحمتي سبقت غضبي.
inna rahmati sabaqat ghadabi,
هذا الموجود فوق العرش.
kwamba kitabu hicho kimeandikwa, hakika athari ya rehema yangu imenizidi athari za makasiriko yangu. Hayo ndiyo ambayo yameandikwa katika kitabu hicho.
فالذي يقول أن الله موجود فوق العرش
Kwa hivyo anayesema Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi
جعل هذا الكتاب والله تعالى شبيهين والعياذ بالله.
atakuwa kajalia Mwenyezi Mungu na hichi kitabu vinafanana viwili.
فوق العرش لا يوجد إلا هذا الكتاب
Kwa hivyo juu ya arshi hapana isipokuwa kitabu hicho, kama alivyosema alayhi salatu wassalam.
كما قال عليه الصلاة والسلام. فإذا لا تصح العبادة